Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, intaha Ramadhanu, Ramadhani imekwisha malizika. Wa tuwiyat suhufuhu, kurasa zake, nyaraka zake zimefungwa tayari. Faminhum man waddaa Ramadhana bi'amalin salihin, kuna miongoni mwa waumini wale ambao kwamba waliweza kuiaga Ramadhani kwa kupitia matendo yaliyokuwa mema, kwa kupitia amali ambazo zilizokuwa zinamridhisha Allah jalla fi ula. Wa minan nasi man waddaa Ramadhana bil maasi, na kuna miongoni mwa watu wale ambao waliweza kuiaga Ramadhani kwa kupitia maasi mbalimbali, kwa kupitia madhambi mbalimbali. Kuna wale ambao walisherehekea kwa kunywa pombe katika kuiaga Ramadhani. Kuna wale ambao kwamba walisherehekea kwa kufanya zinaa mbalimbali katika kuiaga Ramadhani. Kuna wale ambao waliamua kwenda kukesha katika nyumba ambazo Allah jalla fi ula amezikasirikia katika kuiaga Ramadhani. Wa minhumul maqbulu wa minhumul mardudu, miongoni mwa wale waliofunga Ramadhani kuna wale ambao Ramadhani zao zimekubaliwa na kuna wale ambao kwamba Ramadhani zao hazijakubaliwa. Walmu'minu, na yule mu'mini ambaye ni wa kweli, yajibu an yakuna baina arrajai wal khawfi, anatakiwa awe baina ya matarajio na baina ya khaufu, baina ya uoga. Awe na matarajio ya kwamba Ramadhani yake aliyoifunga na ibada zake alizozitekeleza ndani ya mwezi wa Ramadhani ya kwamba zimekubaliwa na Allah jalla fi'ala. Kila mu'min anatakiwa awe na matarajio na imani hiyo mbele ya Allah. Lakini vile vile kila mu'min anatakiwa awe na hofu, awe na uoga, huenda Ramadhani yake haikukubaliwa na Allah jalla fi'ala. Na vile vile ajiepushe na kila jambo ambalo anapokwenda kulifanya huenda likachangia kutoswihi na kukubalika Ramadhani yake.